Iko Nini. So once in a while hapa Iko Nini we always talk about something and this something ends up ikiumiza watu roho. And I guess that's what happened when nilibonga juu ya stories za Trump na tariffs zake. And before even I get into countering hizi story, because remember, oh, all you're watching is lib media, oh, you're a Democrat, oh, you're what. Before nibonge juu ya hiyo, nitasema juu ya kitu moja. My main gripe na huyo msee ilikuwa the fact that anatry ku change constitution ya America, run for a third term, and that's going to have very big consequences in Africa. That's my problem. I don't care about the tariffs. The tariffs, it's a very simple explanation, and I'm going to use even Fox News to prove my point. And another thing, kwa wase wako majuu, tafadhali jo, siku hizi kuna kitu inaitwa internet, najua. So through internet usikie unaweza stream Fox News, unajua hivyo? Buda jo, unaweza stream Fox News, unaweza stream MSNBC pia. So tunaelewa vitu zina happen majuu, usitake jua. Hapa nikaa nime whisper kaa nani. So acha ni check some of the comments, and hizi comments zilinibamba sana cause zilikuwa ni zile za wasee, unajua wasee kukuambia like you know nothing. So wacha tuanze na msee anaitwa The Academy. So The Academy alikuwa ameniambia, "Mwaf, hapa umeuma nje. The Trump policy has been clear and concise since campaigns. MAGA. What does it mean to revive the US economy by bringing back production and manufacturing, which means they have to begin to limit a lot of importation, and tariffs is one of the ways. Most of us, we might hate because it affects us, but it makes a lot of sense for the US. Remember, any change huwa na uncertainty, which is the ripple effect tunaona, but we have to trust that they have taken an intensive evaluation of all factors to arrive at that decision. Let's give them time. Hata Ruto, we voted for him, blah, blah, blah." And I think kuna msee alibaki amemreply on my behalf, akasema, "Every economist in the world says it's BS. Tell me which Americans are going back to low-paying factory jobs. No one fears the US anymore. Tariffs are usually targeted on various industries, not some blanket tariffs where you tariff some inhabited lands." So kwa unashindwa kwa nini amebonga juu ya inhabited lands, there was another report that was done, but hii ilifanywa na MSNBC na ilikuwa about the countries that have been affected by the tariffs, and some of the countries were uninhabited. Kulikuwa na countries zingine zile the only things that ni islands that only penguins zinaishi hivyo. But of course MSNBC utakuwa, "Ah, that's liberal media, that's the reason why." And so wacha nicheki, kuna msee mwingine pia aliniambia hapa, "Mwaf, leo umepiga on goal. You might not like Trump, but at least he's doing what he had campaigned to do. For once a politician is doing exactly what nini." Hapo sijauma on goal. He can be doing what he was planning to do, and what he was planning to do can be stupid, and those two things can be right at the same time. Acheki, like they can be right at the same time, si ati moja ikikuwa nini. And yes, so kulikuwa na hiyo. Alafu ni nini hizi ma comments, kuna time nilikuwa naziona, alafu oh, kulikuwa na msee, "I like this Iko Nini guy, but he's a Trump deranged NPC who watches CNN and MSNBC, fake news." Ukisikiaga tu mtu ametumia hiyo term ya fake news, unajuaga hii first of all ni raya like hainyiti rada vile vitu huendaga. Hii story ya Trump, wacha to go back to number one. There's this thing, yeah, tariffs. How do tariffs work? And I think this is the reason why wase wengi wanielewi. The fact nasema tariffs haziworkigi vile watu wanafikiria zinawaka. Ati ukiweka tariffs on China, China pays the tariffs. It doesn't work that way. It's the consumers that pay the tariffs. Wacheki, kitu kitoka China na ilikuwa inauzwa 300 bob, $300 in China. What happens is the American ule anaimport hiyo kitu atalipa $300 to watu wa China. So watu wa China watachukua $300 yao waikeep. Alafu hii kitu ikifika kwa border, sasa ndio the American importer will pay the tariffs. And if this American importer is a business person, atabaki amechukua hiyo kitu, alafu akiuza atakumbuka, nililipa tariffs, so wacha niongeze bei ya hii kitu iende juu. So tariffs end up zikiaffect the consumer, they do not affect the seller. And I don't know why Hiyo inakuwa hard sana for us ku understand. But sasa tunachiki vile nilikuwa nasema, think hata nilisema kwa hiyo article, kitu nibambaga na Waafrika ni hiyo design. Msee akishaenda online, akaambiwa Trump ni msee mkali, Trump nini, nini, anaanza kuwa assume, msee ni mkali, hakuna msee ni bilionea, hakuna vile bilionea kwanza mzungu bilionea na hajui kile anafanya, itawezekanaje kama Yesu ni mzungu? Okay, tusiingize Yesu hapa. Okay, but I think wacha pia tutafute mzungu mwingine akuexplainia how tariffs work, cause inakaa mimi nikisema inachukuliwa hii raya cheki kwanza iko na dread, inaweza kuwa inajuaje juu ya tariffs na iko na dread? Acha tusikie mzungu, cause sasa nimesema mi kama Mwafrika hakuna chochote najua, si ndio? Okay,
Now, the very first thing I want to put out there is who pays tariffs. Trump has been saying for years now that it is foreign countries who pay for tariffs.
Instead of taxing our citizens to enrich other countries, we will tariff and tax foreign countries to enrich our citizens.
That is not true at all. When I import goods from China, the second it reaches the port, it is held until I personally pay the tariff. It is shocking to me how few people know that, but I promise you, China is not paying the tariff. I'm paying the tariff. Now, for people
nasikia hiyo. So China ilipi tariffs, it's the consumer who pays the tariffs. Najua it's the buyer, the seller, ata pay the tariffs, alafu ata pass your cost to the consumer. Alafu sasa the other argument imekuwa ni hiyo argument ya after this, oh, America itabidi hizi factories zimove. Usisahau the most valuable company in the world ni Apple, na Apple waga na schedule yake. So kuna schedule ya software, I think ina happen June. Alafu schedule ya vitu kama ma iPhone zinakuwaga released in September. If they're getting released in September, they're being manufactured right now. Where are they being manufactured? In China. If you are to say atijui nini nini, hakuna vile Apple itaweza kuunda hiyo factory ya kuunda hizo vitu na iweze kurelease by September. That's impossible. That's not going to happen. Whether what ama what. First of all, you have to teach people how to do those things. And haimaanishi ati US kuna hiyo workforce iko ready and understand how to do those things. That's number one. Alafu another thing is, hizi vitu zikifanywa China inakuwaga like the labor cost inakuwaga very low. That's why even by the time you're buying this very expensive thing, labor cost yake imekuwa low kabisa. Without that level of Chinese manufacturing, hizi vitu zingekuwa even much much higher ingecome to prices. But mi nikisema bado itakuwa ni Mwafrika, Mwafrika unajua nini, nyamaza, nyamaza, nyamaza. So hata before to go back to mse, wacha tuende kwa Fox News, because nilikuwa accused of listening to liberal media. Wacha to go kwa Fox News, alafu tuende kwa mse ana represent a red state, na mse mwenyewe ni Ted Cruz. And Ted Cruz decided to talk about easy tariffs and the reason why he's hoping that they're temporary, because hizi vitu zikikuwa permanent, the person that's going to kuumia, it's the American consumer. Hakuna kitu ati sijui China nini, you can never bully China. China, your strategy yao was so good, your strategy ya manufacturing, that they can never be bullied into anything.
I think it is a mistake to assume that we will have high tariffs in perpetuity. I don't think that would be good economic policy. I am not a fan of tariffs.
Senator Ted Cruz expressing his concern on Fox Business.
Tariffs are a tax on consumers, and I'm not a fan of jacking up taxes on American consumers. So my hope is these tariffs are short-lived and they serve as leverage to lower tariffs across the globe.
Nasikia hiyo? Tariffs are taxes on the consumer. So the perfect example naweza kupatia ni kama umesikiza Iko Nini long enough, or umesikia nikisema that a lot of Kenyans who can drive second hand cars, especially the high end, the Range Rovers and the Mercedes Benzes, a lot of Kenyans wale wanaweza drive second hand wanaweza baki wame buy brand new ones if they lived in other countries like the US, UK, ama in Africa if they lived in a place like South Africa. What do I mean by that? Tariffs ama taxes za Kenya. Kenya overtax magari. Ukinunua gari mpya kitoka kule majuu, by the time unafika hapa unalipa taxes za close to 100%. You see? But kule imetoka hizo tax hujalipa. So na hizi taxes za 100% ukizilipa, Si ati msame kuuzia ndio lipa, like msa wa Japan ndio kulipia taxes. Zi wewe ndio unajilipiaga taxes. Yeye anakuuzia gari alafu anakuachia wewe jipange. So that's what happening na hii story yote. Ni Trump juu ni fala, ni ki retard fulani kile wasee hufikiriaga ni kigenius, kimse ni kijinga, ni kifala. Ni the only reason Trump ni president. Na hii najua wase wako kwa ground watatry kuniambia sijui nini. The only reason Trump iko president ni cause rangi yake ya ngozi ni rangi yake ya ngozi. Na Americans walikuwa na believe ni kama wanaanza ku lose country yao. America is a country that's based on racism. Like history ya America na racism inakuwaga kitu moja. To put it simply, less than 60 years ago, black people were still considered as subhuman. Ilikuwa ni 60% human in America. So that's the basis tuna come from hiyo. In the process wakapatia Obama presidency. Wako like, damn, tumepatia ufala. Sasa mnataka kuwaletea mother fulani sijui rangi yake sijui nakaaje. Hako wanataka hiyo story. Alafu of course sasa kuna wale wengine wale pia walikuwa wamechoka na the fact that nini, walikuwa wamechoka na the fact that the Democrats pia walikuwa wamego kuku, wakaanza stories za sijui 29 alafu ni sijui 37 genders. Unakumbuka? Tikia hiyo number, I always pull any number out of nini. So kuna hiyo, but the main core ya Trump, wale wa support Trump unconditionally ni walami, na walami wanafeel kama wana lose country yao. That's why wanataka, like one of the things they want handled in that country ni immigration. That's why before hata to go back to tariffs, naweza kupatia hii headline ile imetoka America, and the headline was Trump administration revokes all visas for South Sudan's citizens. Enda usearch a South Sudanese commits crime in America, uone how many stories that come up. Very few. South Sudan, like hii si akina ma El Salvador, ma MS-13, matatus kila pahali. Hano wasioendaga pahali wanatulia tu, nacheki. So hii kitu ni juu ya rangi ya ngozi, like wana need kuget watu wengi wale wako na rangi ya ngozi ile si poa nje. Na hii inani remind kuna dem fulani I think iko masai za US alinibamba sana, you have a victim mentality. Hiyo kitu nibambaga sana every time si usemaga that niko na victim mentality, and to me I always find it interesting because the fact that I walk around ama I move around the world fully recognizing that I'm a black man, and as a black man I'm looked at as a criminal, I'm looked at as mtule anytime akiona dem anataka kumnajisi, anytime nini inafanyaga na move nikiwa na some level of self awareness. If that makes me ni sound kama niko inaitagwa nini, ni sound mi ni victim, hiyo ni sawa, unacheki. Me on my other side I look at it, yes, ilikuwa ni huyu anaitwa ni Clara Machogu, aliniambia oh, it was not that, aliniambia kindly heal from Trump derangement syndrome. As an American, he's doing exactly what we wanted him to do. It was in the campaign. Obama was all talk and no action. Focus on Kasongo. The reason why I was focusing on this Trump motherfather is the fact that he wants to mess around the constitution ya US, and that's going to make Kasongo punish us by staying president for life. So that's the reason why. But usu yule alinileteaga, aliniambia story ya nini. Kuna mmoja alinipatia story ati I walk around the world kama victim, kitu kama hiyo ilinibamba sana, cause inanibambaga sana every time I meet a black person who thinks racism is not real. Waga inanibamba cause naonaga like, oh damn, okay, akina Vinicius wakirushiwa mabanana huko, okay, they are victims. Okay, Vinicius, who most probably in Kenyan money is a billionaire, is a victim. Okay, but you're not a victim. Sawa, that's good for you. But udem akuwa ameniambia hivi. Kuna moja aliniambia juu story ya victim, and I find it to be super interesting. So back to stories za tariffs. The tariffs affect the consumer, and this economic genius called Trump somehow seems not to understand that. So wacha to go back to, ilikuwa ni nani tena hapa? I think kulikuwa na professor fulani pia alitry kuexplain vile hizi tariffs hazi make sense, hazi make sense. Na nimetry kabisa my best, like hizi news nikizitafuta nazitafuta from Fox News, ndio msee yuko pahali asiseme that nimetafuta liberal media. Natafuta Fox News ndio msee yuko Fox News I explain, ndio isikuwe like umetafuta MSNBC, umetafuta NBC, umetafuta, no, let's keep it conservative media.
What we're speculating on is this somehow this magical transformation, all these new factories are going to be built and so on and so forth. Maybe some of that will happen.
Davis calls the move one of the largest tax increases in modern history, saying consumers will be on the hook for it all.
Tariffs are not a tax on foreigners. The foreign countries that are exporting these goods don't pay these taxes. Americans pay these taxes.
Meantime, some industries say they're already feeling the pinch.
And you think about glass, you think about plastic, all of the packaging to go has accelerated so much that the to-go packaging is mostly brought in from overseas.
So nacheki, so hiyo kitu hiyo, countries don't pay taxes and countries don't pay tariffs. Hiyo ni kitu moja ile the easiest way kufanya mtu understand is to look at the price of cars in Kenya. So ununuaga 8-year-old cars at the price of brand new cars. Do you know how that painful that is? Tunanunuaga gari mzee, gari engine ishaanza kuchapa at the price of gari mpya. Gari mpya mtu akinunua majuu waga inakuja mpaka na manual, juu unaitoaga kila kitu imekuwa juala, unakatoanisha shaka shaka, alafu msekami vile mupendaga kunusa vitu mpya, niko hapo nainusa hiyo ndio gari mpya. So buy gari mzee at the price of a new car. Why? Because of the freaking tariffs in Kenya. Acheki the taxes, cause a tariff is a tax on the consumer. But kuna msee mwingine, tukigo back to yeye, huyu msee ali explain vile alitry kufanya hiyo kitu Trump anataka kudo, and what he tried to do was to bring back business ya ile alikuwa anafanya majuu, atry kui bring back to America, abaki ameona like what would happen, and anai explain vizuri kabisa.
I'm paying the tariff. Now, for people who understand who pays the tariffs but are still pro-tariff, they have two main arguments. Number one, they say when you import the goods, there's going to be this tariff. It's going to raise the price of the goods. Therefore, American companies are going to be able to compete. And at a certain point, it will actually be cheaper to have your goods manufactured in the United States versus China. And the second argument is Trump doesn't actually want tariffs. He's playing 4D chess, and he's using this as a bargaining chip to get better trade deals. I'm going to talk about both of these theories, but let's first start with the idea that tariffs are a good idea and they're going to bring manufacturing back to America.
Yeah, so history ya manufacturing, ukicheck ile video nilifanya ilienda up imekatia wase wengi sana. Nilibonga juu ya the fact that it's next to impossible kucompete na China ikikame to manufacturing, because one of the things that they've mastered is hiyo mass production. Najua hii hata ukigo back to history, China was the first country to come up na mass production, like hiyo story ya kuduigi vitu in masses. This was hizo times ama the medieval ages, zile siku bado walikuwa na feature secrets zao ikikam to kitu kama how to, ilikuwa nini, silk. Yes, ile time hatukuwa tunajua hata silk inatoka from animals. Hizo siku China ndio ilikuwa ishaanza kudo mass production. So wacha tusikie sasa what's going to happen, because according to the genius that Trump is, hizi makampani zote akina Apple zikiona kuna tariffs on China, zita move companies zao zibaki zimekuja to America. How practical is that?
Each time I've wanted to bring a product to market, I absolutely looked into having that product manufactured in the United States. It is so difficult and risky to have your product made overseas. If I could have it made in the United States, I would be happy to pay a premium to actually go and see it and touch it and make sure that it's right before I order tens of thousands of units. The problem is that in many cases, the factories to build these products simply do not exist in the United States. If they do exist, the prices compared to China are astronomical. Now you might be saying, aha, Ali, if we add a high enough tariff, then the prices would be the same, and then you would choose U.S. manufacturing.
Nasikia hiyo. And kwa wasee waliwatch hiyo video, I think when I went on my current nikitry kuexplain ya wase, nilionyesha watu, ushaisikiaga nikisema kitu moja, like one of the reasons why Wakenya wengi saa hizi, even in the era of internet, wana believe in Gikomba ni because of nostalgia. Wase wana believe that nikibuy kitu Gikosh ni cheaper than nikibuy kitu brand new. And what the internet has done is the internet has actually shown us that there is no actual reason ya kununua mtumba, especially nguo, vitu kama shati. So kwa hiyo rant nilionyesha wase shati nilikuwa nimevaa, nikaambia wase hii shati nilibuy around 650 shillings, because hiyo shati nilibuy, was it $4?
$4.2. And the only reason nilibuy hiyo $4.2 is because China exists. But wacha tucheki jo, si kampuni zote zinaenda US juu Trump ni genius, si ndio?
The issue is the prices aren't even close to the same. I'll give you some very specific examples here. For my big bottle of hot sauce, I had a prototype made in China, and then I went to a factory in the United States that specializes in this sort of thing. And I said, how much would it cost to make this exact box? I would prefer to buy it from an American company. It was 800% more. 800% more.
Cheki. So ile try kumagine ile shati niko nasema ya $4 iwe 800% more. Not even 800% off, ni 800% more. That means 9 times the price. So remember, $4 ends up at $36. This is what we are talking about. So is it tariffs ni see, this guy is not a genius. Nacheki, and kitu nikatiaga na Kenya waga hiyo the fact that and I think ni kuanzia tukiwa watoi tumekuwa tukifundishwa wazungu ni they are very bright and what, so it's very hard for an African seated somewhere ku understand why another African anamwambia that mzungu fulani si genius. Unajua kwa pale juu unashindwa juu kanaendaje juu utaniambiaje mzungu si genius juu wewe unajua nini? Lakini since nimewakasirisha, wacha at least nionyeshe kitu moja ile nilifind ikiwa interesting. Let me at least put a smile on your face, especially kama uko unasema niko na Trump derangement, nikakuprove wrong, saizi uko mad, even more angry, alafu ukasema natumia akina MSNBC, nikatumia Fox kukuprove wrong. So at least let's smile. Kuna hii AI nilicheki and it's too good. It's some of my favorite comedians wametaniwa na AI as kids, and this put a smile on my face. And I hope Richard Pryor, oh, Eddie Murphy, Dave Chappelle, Chris Rock, oh, ilikuwa nani, Redd Foxx, Bernie Mac, nani tena, Jamie Foxx, Martin Lawrence, Steve Harvey, Kevin Hart, Cedric the Entertainer, Tracy Morgan, Katt Williams, DL Hughley, Wanda Sykes. Ule madha mnono anaitwanga nani jo? Oh, nimempoteza. Alafu oh, hata mfanya nikasahau. Oh, Eddie Griffin, nimesahau watu kadhaa hapo. Damon Wayans, Marlon Wayans and yeah. Nani huyo nimesahau jo? Oh, Arsenio Hall jo. Damn, nilikuwa nimesahau Arsenio Hall. Alafu madha uchachisha huitwa nani jo? Huitwa damn, hata pia nimesahau jina yake, but at least I had to put a smile on your face, especially after kukuambia kama ni wale wasio wana believe that Trump ni genius. Trump si genius. Trump anadu hizi policies, and the reason anadu a lot of these policies is hii nini, yes, in theory they are very great policies, but the world doesn't work like that. Kuna countries za bully na kuna countries hauwezi bully. You can bully Kenya, unajua you can bully Kenya into submission. You can't bully the EU into submission. Kumbuka hata Apple walikuwa iko nini, we are innovating, we have something called Lightning. Waliambiwa chukua hiyo Lightning uize kwa matako. Ikiwa unataka kuuza EU lazima ikuje kaa USB-C, and that's what ended up helping us. Now we can use Apple products na USB-C. If it's Africa, the African Union ingetokea hapo iko like tafadhali ndio muuze hapa Africa, tungeamba kwendeni huko. So hapo tumeestablish hawezi bully the EU, hawezi bully China, because China ina handle 30% of the world's manufacturing. How can you bully such a country? So this just shows you, I think hata nini, kwa the last video nilibonga juu ya vile ukiangalia factory ya BYD, and it's crazy, man. Like BYD, and these are the things that of course mseka Trump anaweza taka kuzireverse, but it's super hard to reverse them. And the reason why it's super hard to reverse them ni the fact that nini, China has been doing this for so long. So ukiangalia factories za BYD ni crazy. But kuna wase pia nilicheki, I think kwa comments msee alikuwa like the stock market does not mean anything ama nini ama nini. Alafu hii inaweza kutake back to back in the days. Let me take you back to 8 years ago when Trump was first elected, and people are like, this guy is a billionaire and a billionaire knows how to make money. Alafu compare to when Obama was first elected.
U.S. stocks jumped Friday before President Donald Trump's inauguration. According to several reports, the Dow climbed about 100 points at one point as investors around the world waited for the 45th president of the United States to be sworn in. Overall, the S&P 500 had risen nearly 6% since Trump was elected on November 8th. But these numbers aren't necessarily any indication of what the next 4 years will have in store. Trump is inheriting a pretty good stock market compared to what Barack Obama was handed when he first took office in 2009. According to data compiled at the time, Obama's inauguration day was the worst in U.S. history for stock prices. But while Obama started off with a dismal market, things really turned around during his presidency. During his 8 years in office, the stock market shot up a whopping 235%. Financial
Okay, so cheki, the market shot up 235%. Najua uko like, msee yuko na black blood, hakuna vile anaweza kuwa ameshinda mzungu. Unajua mzungu ni kwenda huko. And yeah, so policies za, funny enough, policies za inaitwa nini, Democrats huwaga zina work better than hii this wild shit ya Republicans. Kwa wase wengi inakuwaga very hard to fathom. Like the stock did so well at during time ya Trump, ani time ya Biden, that I think Fox saizi wanasema, ah, wachikati imeanguka lakini haijaanguka sana, iko hapo tu chini ya tao, haijaanguka sana. Alafu kuna watu wengine wana argue that this thing grew so much, ni poa hata ikireduce sasa hakuna ubaya. But kumbuka before ilikuwa ni Trump ana understand the stock market, Trump ana understand nini. So saizi kile wameanza kudo ni kushift goalposts. And yes, I think hii ilikuwa also my victory run. So kama we ni msee hauko umedisagree na mi kwa ile video ingine, this was just me taking like a victory lap just over us wote wale wana believe that nabonga juu hizi story juu ya nini. Mimi shida yangu, of course we import a lot of stuff za iko nini from the US, so sibambiki na hizo tariffs because ziki affect prices za US. US has some of the most affordable stuff, especially ikikame to tech. US inakuwaga like the place to buy stuff from, because even if you are to look at a phone, if a phone is being sold for $1,000 in the US, itauzwa £1,000 in the UK. Pound is stronger, so unajua inakuwaga like at least utakuwa umespend at least 30,000 shillings more. So with that in mind, so buy from the US. But mi fight yangu na hicho kifala, beef yangu na hicho kifala si hivyo. Beef yangu ni hiki kifala kikiamua tu kumess na constitution ya US, kikiattempt, cause kuichange itakuwa impossible, because I think it has to be ratified by 75% of the states, so haita happen. It has to be, I think, ratified ki toka sijui ni, I don't know kama ni Congress ipate sijui 2/3, alafu ikienda Senate ipate 75%. I don't know if it's ama it's the other way round. Remember, I don't care about that. What I care about is as soon as that asshole does that, Africa, kina Ruto wataanza kuchange constitution so that they can run the country forever. So that's the reason why waga tuna worry juu ya what's happening in America, is because it affects the rest of the world. Like kama saa hizi kitu ina happen kwa Wayahudi, the reason why it's happening because US imeiendorse. US ikiamua z hai happen, hiyo story haita happen. So that's how powerful that country is, and that's how much that country affects other countries. And that's why utanipata mimi nikiwa Nairobi nimejam na fala fulani kwa Washington, because hiyo fala ikimake decisions zake zitafanya msee fulani kwa Sugoi amue atakuwa president forever. That's my fight. The fact that I understand how tariffs work and some people don't is also the reason why mi nafanya podcast Iko Nini. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe Ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi ile iko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.